Ni maandamano yaliyoambatana na shamra shamra kwa wajasiriamali wadogo wadogo katika manispaa ya Sumbawanga, wakifurahia serikali kulikumbuka kundi la wamachinga kwa kuwapa mikopo inayotajwa kupitia katika benki ya NMB itakayowasaidia kuboresha mitaji yao.
Ni kweli kabisa fedha zimetolewa kwa ajili ya wamachinga, lakini ni wale watakaokuwa na vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu ninayozungumza haya, fedha hizi tumeelekezwa na serikali kwamba lazima ziende zikazunguke. Kwa hiyo tumepewa bilioni 18.5 kama chambo, sehemu ya kuanzia. Zikifanya vizuri, na uhakika serikali haitasita kutuongezea zaidi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Rukwa Nyeke Al Chirukile, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, amezitaka halmashauri kushirikiana na viongozi wa wamachinga katika kufanikisha zoezi hilo, huku mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini akielezea mchango wa bunge katika kuwezesha mikopo hiyo.
Taarifiwa kuwa miongoni mwa masharti ambayo yatawezesha mjasiriamali kukopeshwa ni kuwa na kizimba katika soko ambacho kitatumika kama dhamana kwa ajili ya mkopo wake. Ni imani yangu kuwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa itashirikiana kikamilifu na uongozi wa machinga mkoa na wilaya katika kuwatambua, kuwapanga na kuwaelimisha wamachinga wa soko la Mandela juu ya namna wanaweza kunufaika na fursa hii ya mikopo kwa ajili ya kuinua biashara yao.
Hizi fedha zimekuja mwaka jana, kwenye bajeti ya mwaka jana tulitenga shilingi bilioni 18 na ushee karibuni na nukta 9. Na mwaka huu tumetenga tena fedha shilingi bilioni 15. Kwa utaona ni nia njema ya mama kumsaidia mama machinga au kijana machinga au mzee machinga ili aweze kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua.
Tunapenda kutumia kongamano hili kuwaomba machinga wote, wajasiriamali wote kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji ama uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo sasa litatumika rasmi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2022 ambao ni 2024 katika serikali za mitaa na baadaye kutumika katika uchaguzi mkuu 2025. Na hii machinga wote tunahama sisi, tunapaswa kufanya hivyo ili kutuma ujumbe sahihi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ushindi wetu wote. Hana sababu ya kuhangaika kupiga kura wakati ametujali machinga kiasi hiki kwa bilioni 18.5. Kwa nini tumhangaishe? Ameshatupa mahela, tukapige kura huko.
Akitoa hotuba yake katika kongamano la wamachinga katika mkoa wa Rukwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Rukwa Hajat Slafu Jumbe Maufi amewatahadharisha watendaji kuepuka urasimu na rushwa katika kutoa mikopo hiyo, huku wamachinga wakiishukuru serikali kwa kuwakumbuka.
Atakayeweka mkono wa rushwa kumsababisha machinga aweze kukosa huo mkopo kwa namna moja au nyingine, naomba adhibitiwe.
Wahakikishe hawawabuguzi watu katika kufuatilia mikopo yao, na wahakikishe huduma wanazisogeza moja kwa moja kwa walengwa walipo, na wasiwe na figisu zozote.
Tupa ya mkopo wanawake, hiyo fursa naomba tuifurahie na tuipokee, tuitumie ipasavyo kama wanawake machinga wote pamoja na vijana wa kike na wa kiume. Vigelegele kwa Samia.
Tuna furaha kubwa sana watu wetu hawa wa machinga, bodaboda na bajaji leo wanakwenda kunufaika na mpango aliyopanga Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Zaidi ya bilioni 18 zitatolewa kwa wamachinga kwa riba ya asilimia 7 na watakopeshwa kati ya shilingi 100,000 mpaka milioni 4 kwa mkopaji, huku baadhi ya masharti magumu ikiwapo dhamana ya mali isiyohamishika vikiondolewa.